Sumu ya January Makamba ya kuwa rais imeisha kabisa. Akiwa kijana mdogo ndani ya Chama cha Mapinduzi, January Makamba chini ya malezi ya viongozi wakubwa wa chama hicho akiwemo rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Januari kwake ilikuwa rahisi kuingia kwenye siasa na kufanikiwa kuwa mbunge na kuteuliwa kuwa waziri akiwa na umri mdogo tu wa miaka 39. Katika serikali ya awamu ya tano ya Hapa Kazi Tu chini ya hayati John Pombe Magufuli, baada ya kuhudumu kama waziri wa mazingira kwa muda wa miaka 4, hayati John Pombe Magufuli alifanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri Julai 21 mwaka 2019, huku akimfuta kazi January Makamba aliyekuwa akishikilia Wizara ya Mazingira Muungano bila kueleza sababu ya kufanya hivyo. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano wa rais na kutiwa saini na mkurugenzi wake wakati huo Gerson Msigwa ilieleza kwamba nafasi ya Makamba ambaye ni mbunge wa jimbo la uchaguzi la Bumbuli kaskazini mashariki mwa Tanzania inachukuliwa na Mheshimiwa George Simbachawene, mbunge wa jimbo la uchaguzi Kibakwe Mpwapwa mkoani Dodoma. Hata hivyo, taarifa ya Ikulu haikutoa sababu iliyopelekea Rais Magufuli kumuondoa kazini January Makamba. Yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Twitter, hivi sasa ni X, Makamba alisema, "Nimepokea mabadiliko yaliyofanywa kwa moyo mweupe kabisa, nitasema siku zijazo." Aliandika mwanasiasa huyo huku akiambatanisha na picha aliyoipiga na rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa hayati Ali Hassan Mwinyi. January mwenye umri wa miaka 46 hivi sasa alizaliwa mwaka 1974 mkoani Singida akiwa ni mtoto mkubwa wa Yusuf Makamba. Makamba ni mwanasiasa mkongwe ndani ya Chama cha Mapinduzi aliyefikia ngazi ya kuwa katibu mkuu wa chama hicho kiutawala, lakini pia aliwahi kuwa mkuu wa mikoa kadhaa kwa vipindi tofauti tofauti. Mama wa January Makamba ni Josephine Joseph, mwenyeji wa wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, na baba yake anatokea wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. January mwenye ndoto siku moja atakuwa kiongozi mkubwa wa nchi katika nafasi ya urais, aliwahi kutupa kete yake mnamo mwaka 2015 katika kinyang'anyiro cha kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2015, lakini akafanikiwa kuingia katika nafasi ya tano kati ya wale waliopendekezwa kuchukua nafasi hiyo kabla ya hayati Magufuli kupewa nafasi hiyo. Kuwekwa kwake kando kwenye baraza la mawaziri la hayati Dr. John Pombe Magufuli na kueleza kuwa nitasema siku zijazo, na akakaa kimya, ilimtengenezea huruma na watu wakaamini kwamba alionewa, hivyo alikuwa na wakati mzuri sana kwake kisiasa na wapambe wake wakaamini kwamba atajipanga vizuri kusaka nafasi ya urais, kwa kuwa watu wataamini kuwa Makamba alikuwa ni kiongozi mzuri na hakuna mahali alipokosea. Kitendo cha Rais Samia kumteua tena na kumpa uwaziri mnamo mwaka 2021 kama waziri wa nishati ilikuwa ni uteuzi wa muhimu sana na mzuri kwake Rais Samia kisiasa. Kwanza, alitaka kuleta umoja wa kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi na asionekane ni mtu anayerithi maadui wa mwenda zake. Pili, alionyesha wale waliomwamini na kumwona kwamba Makamba ni kiongozi bora na anayefaa, basi wapewe nafasi na yeye aonyeshe ubora wake. Akiwa kwenye Wizara ya Nishati, Waziri Makamba alipoteza mvuto na mashabiki wengi kwa kuwa alipoingia tu ofisini siku ya kwanza, umeme ukaanza kukatika na ukawa wa mgao. Mtangulizi wake alikuwa waziri katika wizara hiyo hadi anaondoka ofisini ilikuwa imepita miaka 4 bila umeme kukatika wala kuwepo kwa mgao. Alitoka hadharani mara kadhaa na kueleza sababu za umeme kukatika, ikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi, mvua kutokunyesha na ukarabati wa mitambo, lakini hakuna mtu aliyetaka kumwamini. Akiwa katika wizara ya nishati, alipoteza kundi kubwa la watu walioamini kwamba yeye anaweza kuwa rais mzuri pindi atakaposhika nchi. Pangapangua ya Rais Samia ikamtoa kutoka wizara ya nishati na kupeleka wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa na Afrika Mashariki. Huko ndipo anguko lake lilipotokea. Hakuna mtu aliyekuwa na habari naye tena baada ya kwenda huko. Watu wengi ukuta wamefahamu hata wizara anayoitumikia baada ya kusikia ametumbuliwa. Kujiuzuru kwa naibu waziri wake Mbaruku Nasoro Mbaruku siku moja kabla ya kufutwa kazi wote pamoja na Makamba inawapa watu taswira hasi. Huenda kuna makosa makubwa ya kimaadili na kinyume cha utumishi wa umma yaliyofanywa na wote wawili ama mmoja kati yao ama kiongozi ambaye ni Makamba, hivyo yeye akaona ni busara kuachia ngazi kwa faida ya nchi.
Alipotumbuliwa na Magufuli aliandika kwamba atasema jambo kwenye Twitter, akakaa kimya. Lakini baada ya kutumbuliwa na Rais Samia amekaa kimya. Watu wanaweza kuamini anajua hajaonewa na kuna kosa alilolifanya. Kutumbuliwa huku kwa mara ya pili kuna fyonza kabisa sumu ya yeye kuwa na uwezo wa kuonekana anaweza kuwashawishi watu na kuwa rais wa Tanzania. Ile huruma aliyoipata kipindi cha Magufuli hivi sasa hakuna tena. Wananchi wengi wanamtafsiri kama mtu aliyeshindwa, asikuwa na uwezo wa kuwa kiongozi mkubwa na kuaminiwa tena katika nafasi kubwa. Na mbaya zaidi, ametumbuliwa huku naibu waziri wake akijiuzulu kabla, na sababu ya kutumbuliwa kwake bado haijaelezwa. Hivyo nafasi yake na kete yake kuelekea urais ni kama imepoteza mvuto na haina mwelekeo tena wa kuendelea kusonga mbele kuelekea katika safari ya matumaini ya kushinda. Hii ni Msomi News.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.